Oh yeah.
Odi.
Karibu. Umenikumbuka leo.
Naona unaendelea na usafi.
Eh, ndio hivyo.
Shikamoo.
Sina la kufanya. Marhaba mwanangu, jambo. Karibu, karibu kae. Hapa panakufaa.
Ngoja nikae tu hapa.
Karibu. Haya, vumbi. Mama anasemaje?
Mama jambo, yupo, anasumbuliwa tu na presha, miguu inamuuma.
Ah, maskini. Bado tatizo linaendelea.
Bado mpaka sasa hivi. Yaani John sasa hivi hana hata mpango na mimi. Mtaani tetesi zilizosambaa kwamba John anatembea na mama gani sijui hata sielewi. Kweli.
Yaani mwanangu nikwambie kitu. Uamini lakini ndio uamini kwa sababu ndio imeshakuwa. Alafu unajua tatizo nini? Yaani mimi hapa kichwa kinaniuma. Nilikuwa sijapata tu muda wa kuonana na wewe. Na ndio maana muda ule niliwalazimisha ni bora tu muoane. Hivyo hivyo. Usisubiri pesa wala usisubiri sherehe. Sherehe hazina mpango wowote. Sasa hayo ngoja ngoja hiyo ndio hichi kilichotokea. Kweli kabisa, sio
Kweli mama. Na wewe mama unajua kabisa.
Yaani najua, nimeshaona, sio kwa kuhadithiwa tu, live mwenyewe. Upo mwanangu? Hapo
Hapo mimi nipo kwenye fungu gani jamani?
Yaani mpaka sasa hivi sijui tu nifanyeje. Unavyoniona mimi nje sitoki. Gengeni nimtafutie mtoto wa jirani nimtume kwa aibu nilokuwa nayo alichonifanyia huyo John. Mambo yake ya kuhangaika hangaika akaenda kukutana.
Kwani imekuwaje?
Mazito ya duniani. Kuhangaika hangaika siku hiyo kaenda kwenye biashara zake huko. Baada ya kufanya biashara haelewi akaja kwa maelezo yake na nukuu, lakini kaja mteja sijui mama mtu mzima akamwambia mimi ninakuja hapa nataka vitu vyote hivyo naomba uniuzie. Akamwambia nikuuzie vitu vyote inakuwaje? Kumbe yule mama kaja na yake, sio mama. Japokuwa umesikia mama sio mama. Yaani kile kitu kakiokota.
Kitu gani?
Kitu gani? Ule ni mzimu. Unashtuka. Fanya kama unaona na siku ambayo mimi niliona.
Mzimu?
Mzimu, yani ni jini, ameokota jini.
Jini?
Jini. Yaani hao mama kama wanaongea waongee kwa sababu hawayajui. Na mimi kuona aibu kama mzazi ni kawaida, lakini nina mazito. Na wewe ungekubali kipindi kile kuolewa, haya yote yasingetokea.
Ndio kwanza unanifungua masikio. Yaani kwa sina hili wala lile. Yaani wewe ndio unanifungua masikio.
Hata sijui nafanyaje au unanipa msaada gani? Unamsaidia?
Asa ile jini kama akisikia mimi nampenda John, si anaweza kanizuru hata mimi.
Yaani hilo linawezekana pia. Ujiangalie, na ndio maana mimi sikutafuti kukwambia njoo njoo mwanangu kama mwanzo. Unajua mwanzo niko sina raha mimi, lazima nikuone. Lakini sasa hivi ile kukukaribisha kwa sababu hapa ninavyoongea na hisi kama ndio iko hapa, iko hapa.
Na kuna mtaalamu mmoja anadili sana na yani issue kama hizo. Sijui majini, sijui mizimu, sijui wachawi. Yaani hizo ndio shughuli zake.
Wapi?
Sio mbali, ni huku wanapaitaje huku Kibada ndani ndani huku.
Aha.
Mwasonga sijui huko.
Aha, Kibada hii ya Kongowe.
Kibada ya Kigamboni.
Ah, Kigamboni. Ah, basi sawa. Utakuwa umenisaidia.
Sio mbali sana.
Hilo.
Ngoja nitaenda kumuuliza mama anipe maelekezo, nitakupa majibu.
Basi sawa, ila ninachokuomba kitu kimoja. Usimchukie mwenzio.
Amna, Kwa kuwa mamangu nimelijua tatizo lake, siwezi kumchukia.
Usijisikie vibaya.
Mimi mwanzo sikujua na ndio maana nilikuwa vile. Ila kwa kuwa nishajua tatizo lake ni hilo, haina wasiwasi mamangu. Tutakuwa mkono kwa mkono.
Ndio maana nakupenda.
Haya mama, ngoja mimi niwahi, maana nimetoka nyumbani sijaaga.
Karibu, mimi basi naendelea na usafi wangu, ulikuwa unajua tena hivi kutenga tenga nyanya nyanya zimepasuka pasuka. Karibu. Kwa hiyo ndio hiyo sasa mimi nakusubiria wewe. Usijisahau, maana wewe naye una mambo mengi.
Amna, siwezi kujisahau kwenye jambo hilo mama. Siwezi kujisahau.
Haya, nisaidie mwanangu.
Ah, utamsalimia John.
Haya haya, karibu.
Ah.
Haya.
Ah, bwana Johnny, Johnny.
Yes papa.
Umependa nini?
Oh papa.
Niambie mwanangu, nakubali.
Kaka, fresh.
Ah, bibi mwanangu.
Ah, mwanangu nipo ndugu yangu.
Mwanangu, kila tukikuulizia kitaa hapo uonekani. Hadi juzi nimeenda kwa bi mkubwa pale, namuulizia bi mkubwa, anasema bwana John yupo. Sema mihangaiko tu. Vipi ndugu yangu, ama tupe siri ya mafanikio.
Na mwanangu nafikiri hapa mafanikio ndugu yangu. Hali mfukoni hamna kitu.
Au sio?
Hamna kitu, hamna jua kali kabisa.
Umependeza, tambo kubwa nini? Ah.
Au sasa mikopo ndugu yangu hizi, hata unaweza kukopa tu hizo mikopo tu.
Subutu. Nangu nilikuwa napita hapo nikasema Ngoja.
Wapi sasa hiyo?
Yaani hapa nilikuwa sieleweki mwanangu, nimekaa tu maskani pale nimetulia, naona sina kitu chochote cha kufanya, nikaona bwana nitoke na bike yangu.
Wewe kama mwanangu hapa tuyajenga kama ile matatu mwanangu. Si unajua wewe.
Ah, kitu kimepoa mwanangu. Four bike yani?
Achana hiyo. Unajua nini ndugu yangu? Kuna jambo ndugu yako linanisumbua sana sielewi.
Jambo gani tena hilo?
Ujue siku mbili za karibuni hapa nimetoka kupenda na mama.
Mama?
Yaani ametokea sana kunipenda.
Kakupenda wewe? Mama?
Yeah.
Mbona nichanganya ndugu yangu?
Yaani amenitongoza kabisa, ananitongoza ndugu yangu, kaja gengeni kanitongoza, njiani tumekutana naye tena ananitongoza.
Yaani mama kakufuata kabisa, mama mtu mzima kabisa na akili zake anakufuata na kutongoza.
Sasa yule mkubwa yule ambaye ananipenda mpaka mtaani mama anajua. Kawaka sana, kawaka sana. Mtaani unajua.
Yaani Mimi sifahamu ndugu yangu. Yaani mimi kutoka sasa hivi ndio hivyo. Yaani wewe mwenyewe ndugu yangu huonekani. Sasa natoka naenda wapi ndugu yangu?
Mwanangu mtaani wote anajua kama natamani yule mkubwa, lakini mbaya zaidi ni jini.
Jini?
Yule mkubwa ni jini.
Jini unamjua ndugu yangu jini?
Sikia sasa. Yaani jipata hizi nipo na bi mkubwa nipo nyumbani na mama. Sio sitaki mwanangu uendelee naye nini. Nikawa bi mkubwa mimi nimetokea tu kumpenda. Na mapenzi hayachagui umri, rika, eh? Pale pale bi mkubwa akamwambia yule si sawa naye mimi. Pale pale akatokea bole jini vu.
We, usiniambie mwanangu.
Asiondoke na mimi kisa nini? Mkubwa akanikumbatia hivyo, naambia ule jini alipotokea tu vu, akanifanya tu vishwa.
Sasa usinishike ndugu yangu, mimi mbona nimekwambia. Ati kama hizo waga yaani haziachwi zikapotea hivi hivi ndugu yangu. Jini kwanza wamebarikiwa kila kitu. Hiyo kwanza siri yao. Wamebarikiwa mali utapata ndugu yangu, wewe utakula. Sasa wewe unaenda kuishi kwenye mali, kwenye samaki. Wewe ndugu yangu utarudi hivi kweli ndugu yangu?
Sasa mimi
kwanza nitafute kitu ambacho nitakachochoa wewe ambacho utafanyaje? Itakuweka wewe kuwa sawa.
Nipe mwanangu.
Naomba akubali kuishi na huyo jini na amkubalie kumpenda kwa dhati ili mimi niendelee kubaki na udemu wake. Maana kwa hivi alivyonona udemu wake.
Nishajua unachokiwaza.